Hello, mambo vipi wa Tanzania? Karibu kwa mzee wa kukusanua, na leo nipo na sauti ya utaratibu, sauti ya huzuni, ni kutokana na Anna wa Jua Kali au Godliver. E bwana, Anna amekuwa akionyesha kipaji kikubwa sana kwenye Jua Kali. Maisha yake yamekuwa ya uchungu mno. Ni mwanamke ambaye amekuwa akionekana analia sana. Ni mwanamke ambaye amekuwa akibeba hisia za wanawake wengi kutoka Tanzania, ukizingatia ni mwanamke ambaye amepoteza mume wake kwenye Jua Kali, lakini bado anaendelea kupitia maumivu makubwa ndani ya Jua Kali. Chozi lake ni chozi ambalo halijakauka hata kidogo ndani ya Jua Kali. Lakini sasa tukapata kuona mwanadada mmoja mshahili mkubwa nchini Tanzania, Helen Bulungu, amekuja na shairi kubwa na kali likimuhusu Anna, Anna wa Jua Kali, Anna mwenye maumivu, Anna. Nikisema Anna ni Anna mwenye machozi, ni Anna mwenye kuliza kila mtu anayekaa karibu na kuiangalia Jua Kali. Unazungumziaje kazi ya Lea Mwendamseke au Lamata na Director Mask kwenye kazi ya Jua Kali, hasa uhusika wa Godliver au Anna wa Jua Kali, Anna? Unazungumziaje juu ya hili? Mimi binafsi ni mwanamke mwenye maumivu, ni mwanamke anayeumiza sana ndani ya Jua Kali. Wewe unaweza ukaacha komenti yako, lakini pia na kulike kwa kutueleza unaona nini kwa Godliver, na wanawake wengi mmeguswa vipi juu ya Godliver, na wewe mwanaume unamuona vipi Godliver au Anna wa Jua Kali? Asante sana guys.